Of course mechi ya leo ni moja kati ya mechi ambazo binafsi nitatamani sana kwenda kuziona.
Ndio.
Coaches kama Amani, Ahmed Ally ni aina ya coaches ambao tunawapenda na tunawakaribisha sana kwenye football ya nchi.
Ya nchi ndio.
Coaching duniani kwa kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele inaendelea kwenda chini kiumri. Nafikiri ndugu zangu wote mtakubaliana na mimi. Yaani kwa kadiri siku ambavyo zinakwenda mbele coaching inazidi kwenda chini. Zamani ilikuwa coaches ambao umri umesogea ndo unaona sana kwenye top level ya coaching. Sio? Lakini sasa hivi mambo yameendelea kuwa hivyo. Na Amani ni one of the coaches. Ameingia Tanzania Prisons ikiwa imekusanya pointi 11 kwenye raundi ya kwanza. Sasa hivi tunavyozungumza wana pointi 30. Maana yake kwenye raundi ya pili Amani amesaidia Tanzania Prisons kukusanya alama 19.
Kwa 19.
Selot nyingi sana.
Eh? Nyingi sana, nyingi sana. Sio?
Almost mara mbili ya zile ambazo alizikuta.
Ya zile ambazo alizikuta.
With good football.
Eh?
With good football.
With S
Alama 19. 12 amezipata mfululizo.
12 amezipata mfululizo. Umeelewa?
Ndio.
Na kwa Amani isiyo tu issue ya kushinda. Ana hiyo conviction kwamba ashinde timu yake ikiwa inavutia, timu yake ikiwa inaburudisha. Ndio maana nowadays napenda sana kuiangalia Tanzania Prison. Ni tofauti na ile ya zamani ambayo power play ilikuwa kubwa sana, matumizi ya nguvu.
Mpira gwaride.
Bila gwaride. So umeelewa?
Nakuelewa.
Sasa hivi tunavyozungumza, Tanzania Prisons ni moja kati ya inform team kwenye ligi. Ni moja kati ya timu ambazo ziko kwenye fomu ya hali ya juu mno kwenye ligi yetu. Sio? Wameshinda mechi 4 mfululizo. Ndio hizo pointi 12 ambazo anazungumza Kachero.
Kachero.
Umeelewa? Kwa hiyo anaenda kupata test, anapenda kujitest dhidi ya coaches wakubwa, dhidi ya timu kubwa kama ilivyo Young Africans. Of course kwa sababu ya quality ambayo Yanga wanayo juu ya Tanzania Prisons, wanaweza kupata matokeo ya ushindi. Sio? Lakini nafikiri ukifanya comparison na mpinzani wa Yanga kwa maana ya Simba kwenye hizi mbio za kuelekea ubingwa kabla ya mechi yao, unaona kama Young Africans wana mfululizo wa mechi ngumu pengine kulikoni Simba, sio? Maanake unaangalia Tanzania Prisons, Amani Josia, Dodoma Jiji na Meki, of course Dodoma wako safe kwenye msimamo, hawezi kushuka, lakini hauwezi kulinganisha Dodoma Jiji, Tanzania Prisons na Kagera Sugar na Ken Gold.
Dodoma Jiji, Meki. Ambazo zishashuka tayari, okay.
So umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambazo kusema kweli niko excited sana, Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons.
Utaenda kuiangalia vizuri.
Nitaiangalia kwa utuo
Na uchambuzi kupitia ukurasa wako tutaupata vizuri.
kabisa.
Sawa. Kachero, najiuliza sana haya maswali.
Naam.
Kabla tujatazama Pamba na Fountain ambao wenyewe hapo kwenye hiyo hatari, hebu tuwaguse hawa Tanzania Prisons. Mechi ambazo wanaingia nazo leo, ambao wanaenda kucheza leo. Huenda Tanzania Prisons anacheza na Yanga, Simba anacheza na Ken Gold. Hizi timu ambazo zinacheza na hawa mapapa wakubwa huenda tukaziona, mbona ni swala la kwenda kufungwa tu muda ukifika. Lakini kumbe huenda hizi mechi wao wamejiandaa zaidi, na huenda mechi inachezwa na watu wengine, kwamba Ken Gold akapewa nguvu ama Tanzania Prisons akapewa nguvu na watu wengine kuwakazia wengine wanaocheza nao. Wewe unajua mpira wetu.
Anaujua, lakini neno wengine nisiwajui. Wewe ungenitajia ili sasa tuelewane.
Na sasa hali ilivyo sasa hizi hapa tutaki kufika huko. Wewe ishi tu nao wengine.
Basi hilo swala wengine mimi naliacha. Mimi najibu wao Prisons na maandalizi yao.
Sawa. Sijakuzoea hivyo Kachero.
Sasa wewe usunda kunilisha maneno bwana.
Sawa, twende.
Umeshtukia?
Yaani kwa kifupi kwamba mechi ya Simba na Ken Gold huenda Yanga akawa namna yoyote akaipetipeti Ken Gold kumzuia Simba.
Umeshtukia?
Ama Tanzania Prisons na Yanga, Simba akampetipeti Tanzania Prisons ili aweze kumzuia Yanga. Inawezekana ikatokea. Mpira ni ushindani shehe. Niondoke kabisa au?
Bana Milo siwezi kujibu.
Piga pasi kokote.
Hamna mtu anaweza kujibu kwa sababu inabidi tuthibitishe kwamba Yanga wana mpango huo au Simba wana mpango huo. Kwa hiyo ni gumu.
Hebu rudia.
Ibrahim Masudi Maestro Seif Juma, nauliza kwamba wewe una macho umeyaona mengi kwenye ligi yetu kuliko watu wote hapa. Sasa je, Katika kuona mengi uliyoyaona, huenda mechi ya Simba dhidi ya Ken Gold leo, kumbe Ken Gold wakabustiwa nguvu na watu na Yanga ambaye ni mpinzani wa Simba kwenye ubingwa. Wakati Yanga anacheza na Tanzania Prisons, kumbe huenda Simba akamboost mjelajela huyu, mkazie Yanga ili tumalizane mapema hapa.
Sasa kabla sija kujibu swali lako,
Haya si hapo kwenye mpira. Mtaalamu Ibrahim Masudi Maestro.
wa boost, yani ile boost, uboost na nini? Yani wa boost na nini? Kama ni Simba kumboost Prison, wa mboost na nini?
Booster.
Na maneno labda.
Maneno.
Bwana, chezeni bwana, kazeni labda. Wewe unataka wamboost na nini?
Basi au makocha wa Simba waende pale nani? Wakamsaidia nani Amani.
Wakakae kwenye benchi.
Na hawa huku waende.
Mna kanuni haziruhusu.
Sasa booster gani unazungumza? Maana ndio unataka kuzungumzia booster.
Hiyo booster ambayo kanuni inaruhusu ni ipi?
Mimi ndio nataka kuhusiana na booster. Booster ipi yani?
Mnataka tuunyoshe mpira wetu. Kwenye hili mnanikataa halipo ili kwenye mpira wetu.
Nasema hivi, wewe ndio unazungumzia booster na sisi tunataka kujua booster ni aina gani?
Wewe. No, ni ipi? Mpaka sasa bondia ameshalalia kamba.
Hapana, bado napambana, bado napambana.
Ticha tunasubiri KO moja tu.
Hapa juhudi za kocha kurusha taulo.
Bondia ameshalia kamba. Muda wote.
Kocha anarusha taulo.
Bondia ananesa, anarudi, ananesa, kumalizia.
Kwa hili halipo maestro hili swala.
Umeona unakwepa, kuna sehemu.
Swali lako linasemaje?
Booster ipi unayoitaka wewe? Aina gani ya booster? Kwa sababu booster kama ni booster, tuzungumzie booster. Kuna mwingine atakuwa hajui booster. Wewe unazungumzia booster, mwingine afahamu.
Yaani tuambie tuelewane.
Booster ipi?
Aha.
Yeah.
Kiukweli hata mimi sasa.
Watu
Yaani limekutoroka mdomoni hilo neno.
Knockout.
bana, ndio maana wanavidai vile vitu.
Tena
Ndio maana mwisho Jumanne.
unasikia tena sio knockout tu. Yaani bondia kapigwa knockout alafu mijugu.
Bwana,
Maziku.
Nimekujibu.
mwana michezo amenikataa wenzangu wataalamu. Hebu wewe tuambie kupitia kurasa zetu kuna huu mchezo upo? Najua mwana michezo sio mnafiki wewe, utajibu vizuri tu.
Kwa hiyo nani mnafiki hapo?
Ha? Maestro.
Bana, Maziku.
Maestro ungepumzika kidogo pale.
Acha mambo yako bana. Bado mpaka nipangiwe.
Unasemaje Kachero?
Kuna mechi ya maisha kabisa ya msimu ambayo Pamba ataenda kucheza leo na JKT.
Ya.
Pamba yuko nafasi ya 12, JKT yuko nafasi ya 6. Hana pressure ila Pamba ana alama 30. Akifungwa atakuwa na 30 ila ataangalia matokeo ya Prisons. Prisons akishinda atamshusha. Pamba ataenda kwenye hatari ya playoffs. Sio, umeelewa? Kwa hiyo anajua umuhimu wa hii mechi. Itabidi acheze kufa au kupona. Hii ni mechi nyingine ambayo ni massive sana kuifuatilia. Ukiondoa ile ya Prisons na Yanga, hii ya Pamba na yenyewe ipo kwenye nafasi.
Ni mechi nzuri eh?
Na Mungu yuko nafasi ya 11 na yeye mwenyewe anahitaji kupambana vile vile. Ana alama 31 ambazo hana uhakika sana.
Sisi Fountain na Coast vipi? Tusubiri tuone.
Utajua wenyewe.
EFM.
Nembo ya taifa.